Tumsikie sasa kapteni wa Young Africans Under 17. Yeye ana lipi la kutueleza mara baada ya kuchukua nafasi ya pili kwenye ligi hii ya Under 17, lakini pia malengo yake kama mchezaji, lakini nani anamtazama kama role model? Yeye ni captain pale Young Africans senior team, yupo Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job. Anawatazama vipi hawa kama wakubwa zake au kaka zake? Karibu. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Wa afya.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Mchezo umekuwa aina gani? Mmeibuka na ushindi wa goli 7 leo dhidi ya Pan Africa.
Kila mchezo ni mgumu, ila kila mwalimu anaingia na plani yake ya mchezo ili upate ushindi. Nadhani sio mwalimu wetu ameingia na plani yake, plani yake imeweza kushinda, tumepata ushindi wa goli nyingi zaidi, tena ni kama raha kwetu sana.
Goli zikiwa nyingi ni raha.
Raha sana kwa sababu unachoingia wewe unategemea kushinda kuanzia goli 3, 4, ngapi, sasa unafika mpaka goli 7. Jambo la kumshukuru Mungu.
Unashangilia mpaka unachoka.
Yaani mpaka mimi naona nishakuwa kero.
Mpinzani alikuwa na madhaifu sehemu gani pengine siku ya leo?
Mpinzani katikati na sehemu na finishing ya mwisho alikuwa na namba 9. Hicho na ndio kwa udhaifu wetu katikati, kwa mipira mingi inatembea, wanatumia mawinga kushinda. Mawinga wetu kashinda goli 2. Striker wetu kashinda akapiga hat-trick. Kwa hamna situation yoyote ya kusema kwamba sisi tunashindikana popote. Ni mistake ndogo ndogo tu zinazotokea basi.
Mmeikosa nafasi ya kwanza na mlidominate wakati ligi inaanza. Kipi kimewafelisha vijana Young Africans?
Tuseme ni matokeo. Na kuna matokeo ya mpira, kuna kushinda na kushindwa. Kwa hiyo malengo yetu sisi ilikuwa ni kuchukua na ligi, tulishika nafasi ya kwanza. Mipango ilienda ndivyo ambavyo sisi hatukutegemea, lakini ndio matokeo yameshatokea. Tunashukuru nafasi tuliyopata.
Azam pengine kuna vitu waliwazidi mpaka wao wamekuwa mabingwa sasa.
Hamna, hatuwezi kusema Azam ametushinda kwa sababu sisi sote ni wachezaji. Kwa hiyo ninaposema kwamba Azam kanishinda ni jambo la kusema labda ninamuogopa, hatuogopi wala hatujaofi, ni mchezo mojawapo. Kuna sehemu labda walitushika wakatushinda, ndio wakachukua uzoefu wa kutumia kutuadhibu, ndio walituadhibu kupitia hapo.
Wewe ni captain wa under 17, kuna captain wa under 20, lakini kuna captain wa senior team Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job. Kati ya hao wawili vitu gani unajifunza kutoka kwao kama kaka zako, lakini watu ambao mnaipambania brand moja Young Africans?
Tunaweza kusema tukianza na under 20. Kapteni wa under 20 ni kapteni ambaye kwanza nidhamu, mpole, mstaarabu, msikivu. Tukija kwa senior team, kwa Jobu, kwa Nondo, kwanza wale ni makaka zetu na tunapenda kuiga kile wanachokifanya kwa kizuri ambacho wanakifanya wao na sisi ndio tufanye. Kwa hiyo tunachukua vile vizuri wanavyofanya. Kuna muda kweli wanaruzi kucheza kwa mechi zao. Kuna kipindi kama unakumbuka Nondo alipotea kabisa. Lakini tunashukuru Mungu, benchi la ufundi walikaa chini wakaona mapungufu yake na waliweza kumrudisha kama Nondo. Nadhani umemwona kwenye klabu bingwa shirikisho. Wanachofanya, kafanya jambo zuri na tunatumaini na sisi kama sisi tuna vyanzo vya kuanzia mpaka kufika walipofikia wao. Kwa hiyo tunaweza kusema tunamshukuru Mungu kwa nafasi tuliyopata kufika hapa tulipo, ni jambo zuri sana kwa maana tuna benchi zuri la ufundi, wanaturekebisha kwenye mapungufu, wanatushauri kwenye tunapoenda kupotea, wanaturudisha kwenye misingi bora na misingi kabisa kama wazazi wetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa hilo.
Kwenye kikosi cha Young Africans ukiachana na Bakari na Job, nani ambaye unamtazama kama role model au ni mchezaji ambaye unatazama vitu anavyovifanya naye siku moja tamani kuwa kama yeye?
Lomalisa.
Vitu gani?
Kuna maudambu
Waziri wa maji.
Lomalisa, na kipindi bado Shabani Juma yupo naye nampenda, na pia hata Kibwana nampenda sana, na wote hao watatu hao ni role model wangu.
Tofautiani sana.
Kibwana anacheza fullback namba 2, mimi nacheza fullback namba 2. Shabani Juma kwa Lomalisa anacheza namba 3. Kwa hiyo Lomalisa tunachoiga sisi kwake utulivu wanavyocheza, kuna kitu fulani inabidi na wewe ujifunze.
Nikushukuru sana.
Asante.